Yeah, bwana Juma Alone Alone hapa kama kawaida. Unajua kila unaponiona mimi hapa kuna vitu ambavyo napenda sana ni navyopata au kitu ambacho najifunza mimi. Nafurahi sana kushare na wenzangu ambao hawajafanikiwa kufika na vile vile kwenye future wana plani na wana malengo ya kufika hapa mimi nilipo. Unajua kila mtu anatamani kusafiri isipokuwa tu ni bahati. Unajua safari ni bahati, hususan safari za Ulaya au za wapi, kwa hiyo inategemea na bahati ya mtu. Unaona bwana. Kwa kuna watu ambao wanaishi na dream, yani kwamba dream zao kwamba ah bwana, kesho na kesho kutwa mimi nataka niwe sehemu fulani. Lakini kikubwa kwamba baharia kama baharia au kama una ndoto hizo usikate tamaa, endelea kupambania ndoto zako, kwa sababu kuna leo na kuna kesho. Sasa mimi nimekuja siku ya leo na idea ya kushare na nyie au na idea ya kujifunza kitu na nyie ambayo mimi mwenyewe vile vile nimejifunza hapa, ndio nimefikiria ah, bwana, kumbe ukifika Ulaya bwana kuna hiki na hiki, kuna vitu hivi na hivi ambavyo hivyo vitu nyumbani sisi hakuna. Hivyo vitu nyumbani mpaka wewe ndo kamgonge mtu geti, bwana, ah, mimi nina njaa bwana, sijala chakula, nina shida, watoto hawajala nyumbani hivi na hivi, naomba nisaidie chakula. Ushanielewa? Au unaenda kwa ndugu yako, ah bwana, unajua mimi hali yangu mbaya toka jana, naomba nisaidie chakula. Vitu kama hivyo hapa Ulaya hakuna. Hapo huwezi ukamlilia mtu ndugu au rafiki, bwana mimi sijala sijui na nini. Kwa hiyo wenzetu wanaelewa kwamba hizo changamoto zipo na kuna binadamu ambaye amekamilika. Kwa hiyo wenzetu wamejitengenezea njia, wametengenezea mazingira ya kupambana na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nimejifunza nilipofika hapa, unajua maisha ya Ulaya hakuna ujirani mwema kama sisi tunavyoishi. Sisi watu wa Afrika tuna ujirani mwema kwamba mimi nakaa nyumba hii, naweza nikatoka kesho nikala mlango wa pili, au yule mlango wa pili akaja akala hapa kwangu. Leo sina chumvi, naweza nikaenda nikaunga mlango wa pili nikapata chumvi. Au leo labda mimi sina chakula au vipi, naweza nikaenda nyumba ya pili vile vile nikaomba hata unga robo nikanani. Ushaona bwana. Kwa Ulaya maisha hayo hakuna. Chumvi imeisha, utakula chakula chako bila chumvi. Umeona? Sasa leo kuna idea ambayo wenzetu wanayo na vitu ambavyo wanavifanya. Sidhani kama sisi Afrika tutaweza, lakini kama tutaweza ni balaa, kwa sababu sisi Afrika kila kitu kinachotokea ni dili, yani ni changamoto. E bwana, leo nataka nizungumzie, kuna app moja inaitwa Oreo. Hiyo app inahusiana na masuala ya chakula, ila sana sana inadili na vyakula, yani vile vyakula ambavyo vya msaada nini. Nikisema msaada sio kwamba eti kwamba maskini au nini. Unajua hata tajiri naye mwenyewe anahitaji msaada. Unaweza kuona kitu kizuri ukakipenda ukarequest na ukaenda ukakichukua. Ushaona? Hiyo application ni application ambayo inatoa ni vitu vya bure, yani mara nyingi ni vyakula na vile vile kuna vitu ambavyo sio vyakula ambavyo ni non food ambavyo unaweza kukuta viatu, matoi, si baskeli za watoto hivi na hivi. Kwa hiyo itategemea na bahati yako ama na siku wakati unaingia unatafuta hivyo vitu watu wameposti nini na nini. Umeona? Hiyo app inaitwa Oreo. Hiyo app kwa mtu ambaye unatoka Afrika unakuja Ulaya, nazungumzia kwa in case labda unakuja hapa hauna ndugu, hauna rafiki, hauna nini, kwamba hauna hela kula hujui, au labda umefika hapa unapo pa kukaa, unapo pa kuishi, unaona bwana, lakini kwamba we hauna hela ya chakula mfukoni, lakini kama una smartphone, niamini mimi, Ulaya haufi njaa. Ni kusign in kwenye hiyo app, kisha sign in, basi utaona kila kitu pale. Na uzuri kwamba ile app ukisign in ina pick up kwamba ah, bwana mimi niko area hii. Kwa hiyo hata vitu ambavyo nakuletea ni vitu ambavyo unaweza ukatembea labda kilomita 1, kilomita 2, kilomita 3, kilomita 4 mpaka kilomita 5. Kwa hiyo ikifika kilomita 5 hawakuonyeshe vitu ambavyo viko mbali ya hapo, lakini kama utataka wanakuuliza, na labda una cycling au labda una usafiri, unaweza uka add more kilomita, kwa vile vitu ukawa unaweza kwenda kuvichukua mwenyewe yani. Lakini uzuri kwamba ina pick up area hii hii. Kwa unaweza nikakaa hapa nikasema dai bwana, mimi sijala, naingia kwenye ile app na cheki na nini papa, hii kilomita 2, hii kilomita 1, hii bwana 0.5 kilomita. Natoka tu nje na yani na request tu pale papo, nabonyeza pale message inaenda kwa ule mlengwa, bwana fanya nakitaka, naye anakujibu bwana njoo utavikuta mlangoni au njoo nimevitoa nje. Kwa na pale uzuri kwamba mtu akishaposti kile chakula, labda ni matunda, labda mchele, sukari, haijalishi ni kitu gani. Unaweza kukuta salad, mchele, sukari, matunda, maembe, yani matunda. Unaweza kukuta labda wengine chakula kabisa.
Wengine sijui sandwich, wengine mikate, yani vitu vinakuwa ni vingi vingi, lakini ambavyo ni misosi ambavyo mtu yani kwamba unajua hivi bwana, mimi hapa mimi sifi njaa, ushaona bwana. Kwa hiyo unaingia kwa hiyo app inaitwa ni Oreo. Hiyo app nakuja nitaiweka hapa juu sasa hivi hapa, na vile vile tutaendelea kuichambua kwamba inakuwa kuwaje. Hii sasa natoa elimu kwa wale ambao ndugu zangu na mimi ambao wanakujaga huko hawana ndugu, hawana mtu yoyote ambao kufikia. Unakuta mtu katoka Bongo kapata michongo yake ya safari hivi na hivi, kachukua apartment nini, labda miezi mitatu minne, anajua mimi nikishafika pale nikikaa miezi mitatu nitakuwa nishasoma mazingira, nitafanya michakato mingine labda kama ya kazi kama ya nini. Unaona bwana, mtu atajua mwenyewe, atajua na plani gani. Kuna mwingine labda kaja holiday, hela imemuishia hapa, ana tiketi yake ya return, ana siku mbili zimebaki, ajui atakula nini. Kwa vile vile na yenyewe vile vile inaweza ikamsaidia, akaingia tu kwenye application, kwenye hiyo app akafanya application yake pale pale, maana si yani nikisema application kama una apply fulani, yani kwamba papo unaingia tu pale papo unaona vitu basi unatuma request tu, yani kama unavyoona Facebook una send request na mfikia mlengo kwamba bwana tifu fulani anahitaji hiki kitu, anakuambia bwana njoo ukichukue sasa hivi, au muda fulani niko nyumbani, njoo ukichukue, au bwana kile kitu nimekiweka mlangoni, wewe nenda pita hapo utakikuta utakichukua. Hayo ndio maisha Ulaya, yani kwamba Ulaya maskini anamsaidia tajiri na tajiri anamsaidia maskini, lakini sio kwamba eti unatoka unaenda kugonga kulia shida bwana, wanangu hawajala, naomba mchele hivi na hivi, unaona. Kwa ngoja niwaletee hiyo hapo wanangu, afu tuende pamoja na tujue jinsi gani ya kunani. Kwa hiyo mimi nafikiria ngoja niweke hapo big screen ili tuichambue na tujue ni maelezo gani au mtu atajifunza funza vipi. Kwa hiyo vile vile kwa baharia kuwa makini sana unapokuja, yani baharia yani special kwa mabaharia, kwa sababu baharia ni mtu ambaye anasafiri ajui anapoenda, ila yeye yani plani yake kwamba yani baharia anajua kwamba mimi naenda sehemu fulani, lakini plani yake kwamba ile sehemu anayoenda hakuna ndugu, hakuna mtu yoyote. Huo ndo ubaharia. Kwa akishafika pale ndo na plani B, sasa hapa mimi nitaishi vipi? Sasa baharia, msosi ndo kila kitu, ushanielewa? Bila msosi huwezi ukafikiria chochote. Bila msosi afya yako itazoofika. Kwa hiyo leo unaanza kuizungumzia hii app ya chakula, afu kesho au kesho kutwa tutaendelea na app zingine, kwa sababu app zipo nyingi sana Ulaya. Ndio maana naambiwa Ulaya ni nchi, yani nchi za Ulaya mara nyingi hakuna shida ndogo ndogo yani. Kwa hiyo shida ndogo ndogo tu labda wewe usio mtaalamu wa kutumia simu, lakini kila kitu mzungu amekuwekea kwenye kiganja chako. Kwa hiyo ngoja tuichambue hii app Oreo, tujue jinsi gani ya ku sign in, ya ku request chakula na kunani, ili kesho na kesho kutwa kwa mgeni ambaye unatoka Afrika unakuja hapa unajua bwana, mimi bwana mimi langu nimekuja hapa sitaki kutumia, mimi nitapata misosi ya bure. Kwa misosi ya bure hapo utaipata tu kwenye hii app ambayo inakuja. Kwa hiyo kuwa na mimi pamoja kwa dakika 5 au 6 ili tuangalie kwamba utanani vipi. Alafu kama kuna chochote ambacho utakuwa umejifunza andika kwenye comment tujue jinsi gani tunafanya, au kama una idea yoyote, una mawazo yoyote, niandikie kwenye comment. Mimi nitachukua idea yako na nitachukua na mawazo yako ili niweze kuyafanyia kazi, ili niweze kwamba kama vitu viko ndani ya uwezo wangu niweze kuvifuatilia na kujifunza, na vile vile nije niwafundishe nyie kwamba kesho na kesho kutwa unapokuja hapa usipate tabu yoyote, kwamba unajua bwana, niliangalia bwana YouTube ya Juma Alonealone, kwa hiyo nikajifunza hiki na hiki na hiki na hiki. Bwana, niliangalia YouTube ya Juma Alonealone, chakula kinapatikana hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wanangu, hebu tuendeni kazi tuangalie hii hapo inafanyaje kwanza.
Process yake ni kawaida kama unatumia smartphone, unaenda kwenye upande wa, kama unatumia ni Android unaenda kwenye upande wa Play Store, na kama unatumia iPhone basi unaenda kwenye upande wa App Store. Unaingia kwenye Play Store, unaweza ukasearch hapo, ukaandika Oreo, ukisearch inakuja hapo yenyewe ni hiyo hapo. Baada ya hapo una install. Kwa hiyo inategemea na network yako. Kwa mfano kama mimi network yangu iko fast, ni kitendo cha dakika 1 au sekunde 59 tu kudownload hiyo application nzima. Baada ya hapo unaifungua. Ukishafungua muonekano hapo ni kama unavyouona, kuna sehemu ya kusign in na kusign up. Kwa unaenda kwenye upande wa sign up kwa sababu ni bado ni mpya. Kwa baada ya kufungua hapo unaona kuna maelezo kabla ya kujoin yanakuja ambayo inabidi uyasome na uyaelewe. Na ukishamaliza kusoma hiyo maelezo basi inabidi uagree. Okay, mimi nishasoma na nimesha agree, naanza kufanya registration. So inabidi niweke jina langu la kwanza na jina langu la mwisho. Baada hapo inabidi nitie email yangu. Baada ya email inabidi ni create my password. Sema password ni neno lako la siri ambapo hata next time ukitaka kulog in hautosahau. Baada ya hapo Ku make sure kwamba kila kitu kiko fresh, basi na agree pale kwenye agreement zile, inabidi ni agree. Baada hapo na join. Baada ya kusha join ndio hivyo hapo imefunguka. Hi Athman. Baada ya kusoma maelezo hayo, baada ya kufunguka unaifungua, unabidi uallow location kwa sababu app inafanya kazi na location. Kwa hiyo usipoifungua location ina maana itakuonyesha uko wapi. Kwa hiyo app ina pick up area ambayo uliokuwepo na vitu vya bure ambavyo vinapatikana. Baada ya hapo ukishafungua kama hivyo, unabidi uallow vitu vyote, notification. Kwa unaona hapa imenionyesha kwamba watu 8562 katika area anayokaa, au watu wote wapo wamejoin kwenye app na wanagawa vitu vya bure na wengine wanachukua vitu vya bure kutoka kwenye hiyo app. Kwa hiyo stay informed, inabidi niseme yes kwamba kila kitu kinachoingia wananipa update. Kwa hiyo mtu akipost kitu kipya niwe napata update kwamba bwana kitu iko sehemu fulani na sehemu fulani. Baada hapo, hii sitaki kupay, kwa hiyo inaachana nayo. Kwa hiyo ukishafanya hivyo hapo inakuwa imefunguka na final unaanza kuona vyakula vya bure ni hivyo hapo. Kwa hapo unaangalia na kuangalia distance, haina umbali wowote, ni 0.5 mile. 0.5 mile ina maana unaweza ukatembea kwa miguu ni sehemu ya dakika 5 6 mpaka kufika hapo. Kwa vyakula unavyoona kama hivyo ni mikate, sijui nini. Kwa hapo kuna food na kuna non food. Kwa kama hapo tumeanza kwenye vyakula kama unavyoona kama vilivyo. Yeah. Kwa ni wewe kuchagua tu, ukishachagua na place chakula mwenye nacho anatuma notification na anakuambia njoo uchukue. Kwenye non food umeona kuna coach, kuna vitu mbalimbali tofauti tofauti, kuna viatu hapo ni safety boot, kuna vitu kibao kama unavyoona hapo. Hiyo ni non food. Vitu kibao kibao kibao, nguo, sijui nini, yani mazagazaga yote, yani hayo yote unayoona hayo ni for free, ni bure. Kwa kama unahitaji yani kizungu zaidi una place tu pap. Mwenye nacho anapata notification anakuuliza saa ngapi upo, au anakuambia njoo muda fulani nitakuwepo niko nyumbani, njoo uvichukue, au njoo utavikuta mlangoni, au njoo utavikuta kwenye bini. Umeona? Na kama unataka vile vya mbali zaidi kwamba unapokaa lakini labda una usafiri, unaweza ukaendelea kuangalia na ukapata vitu ambavyo vipo kwenye distance ambayo wewe haupo vile vile. Ina maana hiyo kwenda lazima uwe na transport. Kwa hata yani ukija kwenye vyakula na kwenye ni hivyo hivyo. Kwa mimi naamini kupitia clip hii utakuwa umejifunza mengi. Kuna watu wapo Europe lakini hawajui jinsi gani. Unajua sio kila siku mtu una hela, sometime uko broke, maisha yanayumba nini, lakini kwa maisha Europe huwezi ukakaa na njaa, hauwezi ukakosa nguo za kuvaa. Kwa hiyo app ndo hizi zipo, unaweza ukazifanyia kazi na ukapata vitu ambavyo unavitaka. Kwa hiyo nadhani umejifunza vingi, asanteni.
So naamini kupitia video hii utakuwa umejifunza na umeelewa kwamba jinsi gani unapokuwa broke Ulaya unaweza ukapata chakula au unaweza ukapata vitu vya bure, kwa mfano nguo, viatu, friji, makochi. Kwa hiyo kupitia app hii naamini utakuwa umejifunza vingi, na kupitia mimi utakuwa umejifunza vingi. Najua kuna wengine wanaelewa hii app na kuna wengine bado hawaelewi na walikuwa hawajui, kama mimi ndo nakuwa nimewafumbua. Kwa hiyo usisahau kusubscribe my YouTube channel, vile vile usisahau kunipa like za kutosha. Eh bwana, kama una mawazo, una kitu chochote, andika kwenye comment section, mimi nitakifanyia kazi na nitakifuatilia kama kweli kipo. Asanteni sana.